Kwa namna ya kipekee kabisa tunatembea kifua mbele. Sisi ni channel namba 103, sinema zetu hakika ni za kwetu. Kwa nini tunatembea kifua mbele? Ni kwa sababu filamu zetu za Kitanzania zinazidi kwenda far away, zinazidi kwenda mbali sana sana sana. Kwa nini basi? Ni kwa upande wa masoko. Tulianza kwa masoko ya DVD, watu wakawa wanakimbizana DVD gani imetoka, lakini tukaja katika masoko ya flash disk, lakini sasa tupo katika masoko ya sinema. Niko Mlimani City Century Cinemax, ambapo siku hii ya leo nina jambo muhimu sana nataka kukujuza wewe mtazamaji wa channel namba 103. Naitwa Berniki Kimiro, karibu ujue nina yapi kwa siku hii ya leo.
We are killing government officers now.
What? So why don't you arrest him?
Fanya unavyofanya umpate muuaji.
Cobra anauza watoto yatima. Wewe inakuhusu nini? Lakini pia anasafisha madawa ya kulevya. Wewe kwenye familia yako kuna anayetumia madawa ya kulevya? Ndugu yangu, watu wanatafuta pesa.
Huyu mbwa ndiye Cobra.
Hiyo ndiyo The Green Tanzanite, na hiyo ni rasharasha ama kionjo tu kuweza kujua ni yapi ambayo yako ndani ya filamu hii ya The Green Tanzanite. Kiukweli tunajivunia kwa kiwango kikubwa sana, lakini kuyajua mengi kutoka ndani ya The Green Tanzanite tuko na executive producer, lakini pia ni main character kwenye The Green Tanzanite, si mwingine bali ni Salman Bamra. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama.
Why The Green Tanzanite?
Okay, actually sisi we were looking for a unique name. Tulikuwa tunatafuta jina unique. Na tulikuwa tunaona vile vile tutafute jina fulani hata kama movie ikitoka nje ya Tanzania tupate kitu fulani ambayo inaweza ikasababisha watu wajue regarding Tanzania kuna kitu fulani Tanzania. So tukawa tunafikiria tukapata idea Tanzanite. Na the story is ina revolve around club. Sasa ile club, story ya club ni the whole movie ina revolve around the club. Kwa hiyo tukaamua ile jina club tutaita The Green Tanzanite.
Okay.
Yes.
Wewe ni producer mgeni kwa hapa Tanzania.
Naam. Yes.
Na umekuja na bang, naweza nikasema bang.
Yes. Yes.
Ume target soko lako wapi haswa, ikiwa kwamba watu wengi wamekuwa wakiogopa kuja kwa ukubwa kama huu ambao umekuja nao wakihofia soko?
Okay, kusema ukweli, hii ni project yetu ya kwanza and sisi kuna kitu tulikuwa tumenotice kama movie zetu za Kitanzania hazifiki mbali sana especially kwenye cinemas. So sisi nia yetu wakati tumeamua kutengeneza this movie tukaamua that we will target cinemas and the idea ilikuwa kama itakuwa kila kitu locally done by Tanzanians. Kwa hiyo crew nzima ya Tanzania, technical team ni ya wa local Tanzanians, directors, cast, kila kitu, story yote ina revolve around our Tanzanian stories hapa na pale, and the main aim kutengeneza movie kama hii at this level ni vile vile for Tanzanians. Sisi tumelenga watu wa Tanzania tu, kama hawa watu wajue kama sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza movie ya kiwango fulani, na sisi wa Tanzania vile vile tunaweza tukasema yes, kumbe sisi tuna uwezo wa kufanya hii kitu, na watu hata wa kawaida wanaweza wakaja kuona hii movie.
Mtazamaji, kizuri zaidi kilichokuwepo katika filamu hii imetumia lugha tatu.
Whatever I am today, because of the blessing of these people, I must find time and return back to the society what I have gained.
Bonzo has arranged the meeting. You should be there.
Bonzo.
Yes.
Usiniambie kuhusu Red Bull. Hey, mjinga.
ये क्या है पापा? आप मेरे लिए भगवान समझते, मेरी नजरों से बिल्कुल गिर गई हो आज से आप। Come.
Natumai ya kwamba mwenyewe umeweza kuona, lakini pia kumechanganyika mataifa mawili katika filamu moja. Producer, tuambie, ulifikiri nini kuweza kufanya filamu ambayo imechanganya mataifa mawili, kwa maana kwamba Indians na Tanzanians?
Actually, lengo letu was to make it movie yenyewe tumetarget multicultural vile vile. Kuna wazungu humu, kuna Wachina, kuna Wahindi, kuna wa local Tanzanians. Sasa ilikuwa the main aim is kumix cultures mbalimbali na tuoneshe kama cultures zinaweza zikamix na tukapata kitu kizuri.
Filamu imetumia muda gani mpaka kukamilika?
The production almost imetuchukua miezi 8 kutengeneza hii movie.
Mbona ni muda mrefu sana ikiwa kwamba tumezoea kusikia filamu zinatengenezwa siku 2, siku 3 kwa hapa kwetu?
The reason tumefanya hivyo ni tulikuwa tunataka kupata kitu kizuri, kitu kibora so that tupate quality movie. Tulikuwa tunaona tuchukue muda, tuende vizuri and tusirush kazi. Na again na repeat, kwa vile tulikuwa tunataka hii movie itarget Tanzanian market, kwa hiyo nao Watanzania na wao wavune kama bana sisi tuna uwezo kutengeneza kitu kizuri.
Okay. Tutoke kwenye kuwa Salman kama executive producer. Sasa tunarudi kwa Rohan. Nafikiri nikitaja Rohan unanielewa sasa, ambaye yeye ndiye mhusika mkuu ambapo humu anaitwa Rohan.
Oh no. Uzuri wako ni taa pindi niwapo gizani. Uzuri wako mfano wa saa ilonipendeza mkononi. Uzuri wako unang'aa mwangu machoni. Uzuri wako mimi na wawazimu na kichani kuonapo kwa zangu mboni. Umependeza na hizo code mwanayumba. Sitaki kulipa kodi, nitanunua nyumba. Uso wako ni HD, umbo lako ni 3D na nyuma umefungasha gypsum chumba. Unang'aa ka degree, kiuno chako ni 4G. Mungu hakuwa na stress siku anakumba. Mungu hakuwa na stress siku anakumba. Nakupenda.
Rohan, nataka kufahamu kutoka kwako, kipande gani ambacho uliigiza katika filamu hii ya The Green Tanzanite ulikifurahia sana, na kipi ambacho kilikupa changamoto kubwa sana kuweza kufikisha ujumbe ule ambao umekusudiwa kufikisha katika jamii?
Si nakupenda.
Kilichonifurahisha kwenye hii movie, tulionyesha kama mixed culture kwa karne ya sasa hivi haina matatizo yote. Hiyo kasumba kama Wahindi hawawezi kumix na let's say local Tanzanians au mzungu kumix na Indians au Chinese kumix na Tanzanians. So upande wangu mimi kwenye this movie as a character Rohan, I come to fall in love na msichana moja very beautiful wa Kitanzania. So that part ilikuwa very sweet, very nice, na movie imeenda very very like encouraging, positive, kama mixed cultures ina nani, it is a beautiful thing ukicombine together. Yes, na upande wa changamoto niliona ilikuwa kama wakati conflicts inaanza kati ya mimi na mpenzi wangu na how to win her back, kwa vile kuna misunderstanding ilitokea katika upande wa familia yake na familia yangu according to the story ya movie. Sasa changamoto ilikuwa namna gani I have to fight to win back my love.
Kula uondoke, na iwe ni mara yako ya mwisho kukanyaga nyumba hii. Kaa mbali na binti yangu. Naondoka.
Ondoka na usimtafute tena. Rohan. Samahani baba, naomba uende.
Kwa hiyo ukaifeel kabisa kutoka ndani ya Azifu unapambania kweli penzi lako.
Yes, na kusema ukweli hata aliyokuwa anacheza as mpenzi wangu alikuwa kwenye character so strongly, nilikuwa na feel kama hatupo kwenye acting sasa. Ilikuwa kama lazima nifanye kitu fulani ni win this msichana back.
Baby, nakupenda wewe.
Rohan ni kijana ambaye ameweza kupambania penzi lake kwa kiwango kikubwa sana. Kuna muda ambao mimi mwenyewe nilitazama nikasema, huyu jamaa sijui kama atatoboa, baada ya baba mkwe wake kumkatisha hadi chakula akashindwa kula, naye pia akapaniki vile vile kumtetea mzazi wake. Lakini tarehe 21 mwezi wa 4 tumeweza kuweka historia ya filamu kubwa ya The Green Tanzanite kuweza kuzinduliwa ndani ya ukumbi wa sinema hapa Century Cinemax Mlimani City. Na hii ni fursa kwako wewe kama Mtanzania kuweza kujenga utamaduni wa kuweza kwenda kutizama filamu zenye ubora katika kumbi za sinema. Tumepata historia nyingi kutoka kwa wazazi wetu. Wengine baadhi ya wazazi wetu walikutana katika majumba ya sinema na mpaka hata sisi tukaweza kupatikana. Lakini pia hii basi ifanye kuwa kama nafasi kwenye maisha yako kuweza kujenga utamaduni huu kwako wewe pamoja na kizazi chako.
Fanya unavyofanya umpate muuaji. 48 hours. Nakupa siku 2.
Unajua tunachohitaji sisi ni taarifa tu.
Huyu anaitwa Miss Lee.
知道了吧？
Huyu ni Bonzo. Na huyu anaitwa Frankie. Ndio mmiliki wa The Green Tanzanite Club.
I got this feeling popping deep, sound like shit, but I do feel.
Frankie, kwa nini unatuweka sisi matata?
Nitahakikisha nyote mnajulikana mbele ya uso wa dunia. Haswa huyo Cobra.
After you killed my best 4 men, now there is no clue leading to us, so...
Sijui, I don't know. How do we connect this?
A spy and you can't find things around you?
Kwa nini tusiangalie utaratibu wa kuanza upya uchunguzi? Cobra yuko hatua moja mbele yetu.
Short, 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 short. Angles, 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 angles. Ukiziona hizo lazima ujue kabisa ya kwamba kweli hii kazi imeweza kuzingatia viwango. Lakini je, nyuma ya viwango hivi yuko nani? Si mwingine bali ni Adam Juma. Mimi namuitaga profesa kwa sababu tumekuwa tukiona kazi zake nyingi ambazo kiukweli unakutana na shots ambazo wewe mwenyewe unasema huyu jamaa imekuwaje, anapiga angles fulani ambazo unasema ilikuwaje. Karibu sana Adam.
Asante.
The Green Tanzanite.
Yes.
Tunaweka historia.
Absolutely.
We ni DOP mkubwa sana kwa hapa kwetu.
Yes.
Mimi nakuita profesa kutokana na kazi yako ambayo unaifanya.
Asante.
Kwenye kazi hii kipi ambacho ulizingatia haswa kuhakikisha ya kwamba mtazamaji anapata kuona kwa usahihi kile ambacho kimeandikwa katika script?
Well, kikubwa cha kwanza kabisa ni story yenyewe. Kama DOP, responsibility yangu ni kusimamia kuhakikisha hadithi yenyewe inatoka kwenye karatasi lakini inakuja kwenye picha. Cha pili ni mwanga, kwa sababu filamu ina mahadhi tofauti, ina mapenzi lakini pia ina hali ya thriller, a bit of thriller in there. Kwa hiyo mwanga ni kitu ambacho kinaweza kusaidia hadithi. Mtu atakiangalia anavutiwa kwenye picha yake, kwa sababu mwanga ndo rangi, ndo kila kitu. Lakini pia uwezo wa kuweza kumove camera. Unajua kuna muda kamera sio tu imekaa kwenye tripod, kwa hiyo una feel kama kuna kitu unakiangalia hivi ukiwa pale. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo kusema kweli tumejitahidi kwa uwezo wetu, kwa muda wetu, kwa muda tuliopata kuweza kufanya kitu tofauti. Yeah.
Kuna scene moja hivi ya fighting ambapo ilifanyika kwenye parking na kulikuwa kuna kijana askari ambaye ndo alikuwa ameenda kufuatilia.
Yes.
Alipewa taarifa hizo na mwenzie kwamba kuna mzigo utaingia na utapitia mlango wa nyuma. Na pale nikiangalia kwenye ile parking magari yalikuwa yamepaki kwa hali ile ile kama jinsi ambavyo tunajua magari yanavyopaki, vinjia ni vidogo. Namna gani pale uliweza kuposition kamera zako ili kuweza kupata lile tukio, kwa sababu kuna ngumi zilipigwa pale na aliyekufa alikufa kama ambavyo ilitakikana, waliokimbia wakakimbia.
Yes.
Uliziposition vipi kamera zako?
Well, haikuwa kitu kigumu sana, lakini the challenge kwenye kushoot fight scene ili iweze kuwa realistic, muda mwingine chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo positioning ni kwanza ni matumizi mazuri ya lens, unaona? Kwa sababu hutaki kuwa karibu to the action, chochote kinaweza katokea, na especially kama muda wa rehearsal labda haukuwa mrefu, oh? Lakini uzuri ya watu ambao walikuwa wanatusaidia kwenye kupigana walituelekeza. Kwa hiyo the cameras were close, lakini not too close, unaona? Ilikuwa ni scene ambayo ilitumia muda mrefu kusema kweli.
Kama muda gani?
Masaa matatu manne for that scene.
Kupiga scene moja.
Yes, absolutely. Itumia muda mrefu kwa sababu ya vitu vilivyokuwepo kwenye fight scene. Mara nyingi chochote kinaweza katokea. Actually kuna mtu alipigwa akaumia kweli on that scene. Kwa hiyo hivyo vitu mara nyingine vinatumia muda mrefu, na especially kama mme schedule tofauti kidogo, labda mwisho wa siku kuliko mwanzo, kwa sababu hapo energy inahitajika, watu wanakimbia back and forth, unaona, a lot of takes. I think tulishoot sijui take sita au saba on that particular scene.
Okay. Tukiachana na scene hii ya fighting ambayo mimi nilijiuliza maswali mengi, scene gani nyingine ambayo iliweza kutumia muda mwingi ama ilichukua shot nyingi sana kuweza kuipata ile ambayo wewe ulikusudia
Scene ambayo ilitumia muda mrefu ni ya Victor kuuliwa.
ya mwanzo kabisa?
Actually no, sio ile ya mwanzo. Kuna ile Victor ambayo yule mzungu anapigwa risasi kwa sababu pale kulikuwa na ilikuwa ni scene ambayo iko tofauti kidogo, hata ukiangalia even the lighting ilivyokuwa, kwa sababu kwanza unabidi tupange magari yazunguke.
Oh yeah.
Kulikuwa na magari kama sita yalitakiwa yazunguke kwenye ile eneo, alafu kila don mmoja amekaa mbele ya kiti cha gari lake na kuweza kulight na kumove. Kwa hiyo ilitumia muda mrefu mpaka kuna watu wengine wakaanza, "Jamani, bado hivi bado tunashoot tu, tunashoot movie au series?"
Okay.
Yaani kwa mambo mengi, yani unajua mpaka unajua ukiwa una shoot na mtu anaweza akakuona kama labda unafanya makusudi, lakini kumbe wewe kuna kitu unakitafuta, unaona, kwa sababu every time you have to move cameras, kuna backlight, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndo vinaongeza ubora, na wengine unajua hawajazoea hivi vitu kushoot long hour shoots, unaona. So I think ile tulifika mpaka saa 9 usiku kwa muda ambao tulianza. It was a very long shoot for the tulianza saa 12 and tumetoka kwenye scene nyingine tena.
Saa ngapi mlianza?
Kwa hiyo it was really really long, one of those, and actually mimi, for me that was my favorite scene kwa kuiangalia.
Okay.
Ni scene ambayo kiukweli, yani kwa sababu mwanzo ilikuwa nataka ifanye kawaida tu, wamekutana tu, then tukaongea na producer tukamwambia, "Bwana, hebu jaribu kuleta magari kuifanya hii scene iwe kubwa, unaona, iwe tofauti, kwa sababu hapo unaona wa characters, unaona kweli the big don, na hapa ndo unamuona yule adui ndo anajitokeza, kwa sababu kwenye filamu kwa ni scene ambayo ina umuhimu sana kwenye filamu." Kwa hiyo kweli producer akanisikiliza na director, tukakubaliana, wakaweza kuifanya hiyo scene.
Kiukweli hii scene katika zile scene ambazo watu wanasema picha la kutisha ndio lilikuwa katika kipengele hiki, kwa sababu palikuwa pako fulani hivi panatisha, yani pako soku, alafu kila mtu amekaa anasikiliza kwamba nini kitatokea, na yule ambaye alijichanganya basi ndipo ambapo makubwa yalimkuta, mauti ikamkuta pale pale. Lakini pia ndipo ambapo tuliweza kumfahamu adui mkubwa kwa maana ya kwamba Cobra mwenyewe alitokea namna hiyo.
I could have hired anybody to do this, but I really love it. This guy had a stupid brain, but his heart is good. Very.
Kila chakula kizuri basi siku zote sifa huenda kwa mpishi, na hapa tuko na mpishi mkuu wa The Green Tanzanite ambaye yeye ana kofia mbili, mwandishi lakini pia ndiye muongozaji ama tunaweza tukasema director wa The Green Tanzanite. Ignas Mkindi ndiye ambaye ameweza kusimama katika upande huo na kuhakikisha ya kwamba kile ambacho tumekiona kimekuwa katika ubora huo. Ignas, habari yako?
Naam, salama tu.
Moja kwa moja basi tufahamu kwamba ulizingatia vitu gani kuhakikisha kwamba kile ambacho mtazamaji amekiona ndani ya The Green Tanzanite kuwa na uhalisia ule ambao tumeweza kuona.
Kikubwa kwanza ni muda wa maandalizi. Muda wa maandalizi, baada ya kuwa na script, lazima uhakikishe kile ambacho kimeandikwa kwenye script kinapatikana. I mean kwamba wahusika ambao wanaendana na cast ambazo zimeandikwa, locations zinazoendana na story na mavazi yanaendana na uhusika na vitu kama hivyo. Muda wa maandalizi ni muda muhimu sana ambao unaweza ukakupa matokeo mazuri. Si tumetumia muda mwingi sana kwa maandalizi.
Kuna vitu ambavyo niliviona nikajiuliza vimefanyikaje?
Yes.
Kuna mahali ambapo tulimwona Victor amefanyiwa upasuaji na kutolewa moyo mara baada ya kupigwa risasi. Lakini pia tuliona matundu ya risasi kwenye vichwa vya watu ambao walipigwa risasi. Lakini pia kukawa kuna matumizi ya risasi zenyewe na milio yake.
Now you know.
Okay, mimi kikubwa katika uongozaji wangu huwa natoa nafasi kwa watu wenye taaluma zao. Mimi nabeba maono na napokuwa na ile timu ya wataalamu na washirikisha maono yangu. Kwa hiyo kila mtu kwa utaalamu wake anaumiza kichwa namna gani atanipa mimi kitu ambacho nakitaka. Huwa simlazimishi mtu afanye kitu kwa vile ambavyo mimi naona. Huwa natoa nafasi kwa taaluma. Unajua director mwingine mpaka setting anataka kumwambia bwana set hivi, set hivi, set hivi. Mimi ninachosema kwamba nataka picha fulani. Sawa, wewe tumia utaalamu wako unipe picha ninayotaka. Ukishaiseti na kuja kuiona ndio hii ninayoitaka, sawa. Mtu wa effect hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu nampa nafasi yake ya kuonyesha utaalamu wake. Nafikiri ndio kitu ambacho kimesaidia kupata zao zuri ambalo linaonekana.
Okay. Casting yako ilizingatia nini?
Casting ilizingatia matakwa ya hadithi. Ilizingatia matakwa ya hadithi, na jambo la pili kutokana na lengo letu. Lengo ni kufanya watu waanze kuona thamani katika Bongo Movie. Sasa kwa vile wamezoea kuangalia wakina Schwarzenegger sio akina nani, imebidi tuwachanganyie cast mule ili iwe katika hatua ya kuwavuta kurudi katika filamu yetu. Sasa ukiangalia kwa mfano Mchina, Mzungu ambao kule Wahindi, ni katika kuchanganya ladha ili kuweza kuwavuta watu waje katika kazi zetu za nyumbani.
Okay. Tumezungumza zaidi katika upande wa uongozaji, tukirudi sasa katika uandishi, ni yapi ambayo uliyazingatia katika uandishi wako kuhakikisha kwamba unaandika kazi ambayo itakuwa na viwango vya kimataifa?
Yes. Kikubwa mimi sija ile idea ya story ni ya Vinod. Akaniambia nataka idea story ya hivi. Sasa unajua mtu anapokuwa na idea hajui inawezekanaje kwenye kuitengeneza filamu. Kwa hiyo wewe sasa kama scriptwriter unatakiwa kuona unafanyaje ili iweze kutokea kwenye filamu. Na mara nyingi akaniambia idea yangu sio hiyo, sio hiyo, naambia lakini hivyo unavyotaka vingine haviwezekani kifilamu. Lazima tuendane na hali halisi, lazima tuendane na mfumo ambao unatakiwa kwenye filamu. Kikubwa nilisimamia taaluma.
Uliandika draft ngapi?
I say sita. Sita, tumebishana sana. Tumebishana sana, yes. Tumebishana sana.
Okay.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo kazi hizi za filamu huwa zinafanyika. Mtu akiona anaweza akahisi ya kwamba ni kitu ambacho mtu alilala na kuamka akafanya maamuzi tu kwamba kitokee kitu fulani. Umeweza kumsikia mwandishi Ignas Mkindi akituelezea ya kwamba ameandika draft 6. Jiulize ni kwa muda gani mtu kuweza kuandika script ya filamu kama hii na afanye draft 6. Lakini pia ukirudi katika utayarishaji unaambiwa ni miezi 8. Sasa hapo ina maana katika utayarishaji ni miezi 8. Je, ukiweka na hizi siku za uandishi ilikuwa ni kipindi gani? Na ndio maana tunasema kwamba tumepata filamu ya kuweza kutufanya sisi tuweze kutembea kifua mbele tukiwa kama wadau wakuu wa filamu za Kitanzania.
Fanya unavyofanya umpate muuaji. 48 hours. Nakupa siku 2.
Unajua tunachohitaji sisi ni taarifa tu.
Huyu anaitwa Miss Lee. Huyu ni Bonzo. Na huyu anaitwa Frankie. Ndio mmiliki wa The Green Tanzanite Club.
I got this feeling popping deep, sound like shit, but I do feel.
Frankie, kwa nini unatuweka sisi matata?
Nitahakikisha nyote mnajulikana mbele ya uso wa dunia. Haswa huyo Cobra.
After you killed my best four men. Now there is no clue leading to us, so...
Sijui, I don't know. How do we connect this?
A spy and you can't find things around you?
Kwa nini tusiangalie utaratibu wa kuanza upya uchunguzi? Cobra yuko hatua moja mbele yetu.
Katika siku hii kubwa, haikuwa kubwa tu kirahisi rahisi kama ambavyo unafikiri. Mmoja kati ya fashion designers wakubwa sana nchini kwetu Tanzania ambao tunajivunia, naye pia aliweza kufika hapa Century Cinemax na kuweza kushuhudia filamu hii ya The Green Tanzanite. Si mwingine bali ni Mustafa Hassanali. Habari ya kwako?
Nzuri nzuri.
Umependeza.
Mubarak. Lazima nipendeze, so unajua tena rangi ilikuwa Tanza, cobra cobra green green, nimeamua kutoka kama hivyo.
Okay. Hebu tuambie ni jinsi gani basi fashion designing na filamu vinaingiliana?
Unajua, tuwe mkweli, kwenye film yoyote lazima wanahitaji nguo, haida nguo aina yote, na nguo zina story yake pia. Na hiyo ndio whether ni series ni film, umeelewa? So ni muhimu, ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza movie kama hivyo. Mimi nimekuja kwanza kusupport kitu ambacho kimetengenezwa Tanzania, lakini pili pia kama mnajua sisi naratibu kitu inaitwa Swahili Fashion Week, na kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week kuna category kwamba best fashion kwenye movie na series, na kuna nyingine kwa ajili ya best fashion in music video. Na kwa sababu hiyo ni movie, tukaza tuje tuangalie kwamba wabunifu ya hiyo movie wametumiaje ubunifu na biashara ya ubunifu ya nguo na wametumiaje kwenye hiyo movie.
Jambo ndio jambo, kama hivyo umeweza kumsikia Mustafa Hassanali. Hivyo basi watayarishaji wa filamu mjue kabisa kwamba kuna vipengele hivyo pia katika masuala ya fashion.
Na unajua tunaangalia kwamba kwenye jicho lingine kwamba mara nyingine umeshawahi kuona movies na series eh? Mara walipigana, kulikuwa na nguvu, kulia ilikuwa chafu, and then si nyingine inakuja, si kulikuwa na matope hapo, mbona imekuwa kwa sababu haina uchafu, kwa sababu hiyo kitu inaitwa continuity. Sasa mara nyingine kwenye movies kama hizi ndo tunafanya nini kuchambua chambua si unajua sisi Waswahili tuna PhD kwenye kutoa makasoro, yaani kusifia hatujui, lakini kukosoa tunajua. Tuwe kweli, umeelewa? Ni hulka yetu. So sasa tumekuja moja, sema kweli mpenzi wa Mungu kwamba ni wametumiaje nguo gani, mbona nguo imebana, mbona pale imepasua, yani uzi inaonekana inanyinginia. Ndo hayo kazi tunakuja kufanya.
Hayo ni ya Mustafa Hassanali. Mimi sitaki kuongeza chochote kutokea katika yale ambayo ameyazungumza, lakini hii ni fursa kwenu watayarishaji wa filamu pamoja na tamthilia kwamba mjue pia madesigner ambao wanaandaa event tofauti tofauti za fashion pia wanaangalia katika filamu zetu watu wamevaa vipi. Hivyo basi unaweza ukajikuta kwamba filamu yako imeweza kuchukua tuzo katika hizo event za kifashion.
Kiroba.
Hey.
Umeelewa eh?
Utaenda kucheza na mimi na utaondoka na mimi.
Nyie mnamfahamu?
Sitaki matatizo.
Oya babu kapelo demu kama hataki usimla.
Hebu niache.
Huyu vipi jamani?
Yes!
Moja mara ya kwanza. Moja mara ya kwanza.
Fuata masharti ya mganga.
Sonia.
Muda mwingine.
Tengeneka. Tengeneka mwamba huyu hapa. Uongo. Rusha, rusha, rusha.
Rohan, wewe umechelewa.
Mmoja kati ya wahusika ama niseme kwamba mmoja kati ya maadui ambao walikuwa wako karibu kabisa na adui mkuu Mr. Cobra mwenyewe ni huyu hapa, alikuwa anajulikana kama Bonzo, lakini jina lake halisi anaitwa
Jina langu halisi naitwa John Kimbo.
John Kimbo. John, mula ise umecheza baddest. Ni kiuhalisia huko vile kweli?
No, hapana, unajua kiuhalisia mimi sio muongeaji sana. Na sio mpenda kuongea au sio mpenda ugomvi, lakini mule sasa, unajua unapokuwa mwigizaji, unapopewa character yoyote inabidi uivae. Ukiambiwa ucheze unapigana. Actually kwanza ni character yangu ya kwanza ambayo ya kufanya kuwa muuaji na nini, na nashukuru Mungu nimeitendea haki. So na nimefurahia kwa sababu ni new experience kwa sisi actors, unajua. Na ukiangalia actors wa Tanzania wengi tunavyotengenezewaga, tunatengenezewaga tu mapenzi na nini, akikuona tu mtu anajua Huyu bad boy anakuwa mtu wa mapenzi, lakini humu character imekuwa tofauti kidogo, so nimeenjoy character.
Ni Bonzo kama Bonzo, yeye alikuwa haongei sana humo, kama ambavyo mwenyewe anasema yeye sio muongeaji sana, na hata katika filamu hii ya The Green Tanzanite hakuwa muongeaji sana, alikuwa ni mtu wa action tu, yaani akiongea maneno yake mawili la tatu jua kwamba umekula tayari na maisha yako yameishia hapo. Umependeza sana.
Thank you so much, umependeza pia.
Asante sana. Kama ambavyo nimesema kwa red carpet leo ni mwendo wa fashion, na kubwa zaidi ni kwamba tunapiga picha. Unasemaje? Tufanye pose. Dr. Almasi ni kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini kwetu, na pia si msanii ambaye anapatikana kirahisi rahisi tu kuweza kushirikishwa katika kazi. Mara nyingi sana umekuwa ukimwona katika kazi, basi ujue kwamba hiyo kazi kuna vitu vya ziada ambavyo vipo katika kazi hiyo. Dr. Almasi, tuambie uspecial uliokuwepo katika kazi hii ya The Green Tanzanite na mpaka wewe umepatikana kuweza kucheza tena ukiwa ni mmoja kati ya wahusika wakuu katika filamu hii.
Swali zuri sana Belenik. Hii story inahusiana na mambo ya upelelezi. Kwa hiyo mimi nimecheza kama Detective Mabula kuhakikisha kwamba ninakamata mtandao wa wahalifu na kitu ambacho nimekifanya. Lakini story hii ni story ya kimapinduzi. Utakumbuka miaka ya 70 mwishoni, 80 mpaka 90 mwanzoni, Watanzania baada ya shughuli zetu tulikuwa tunakwenda kwenye kumbi za cinema, Avalon, Empire na Starlight na kama na Avalon na zingine. Lakini huo utamaduni kwa umepotea kwa sababu hatukuwa na sinema ambazo zinaweza kuwashawishi watu kwenda kuangalia. Lakini this time around sisi tumekuja na mapinduzi makubwa ya kisinema kwa sababu ni sinema ya kipekee ambayo storyline kali, performance kali, location kali na watu wameperform katika kiwango ambacho watu wanatamani kuona, kama ambavyo watu wanakuja kuangalia sinema mbalimbali za nje za Hollywood, Nollywood na kokote kule. Kwa hiyo sisi tumekuja katika ubora huo kwa maana quality pia. Kwa hiyo lengo letu ni kuwarudisha Watanzania katika zile zama, badala ya kwenda kwenye night clubs na nini, watu warudi katika utamaduni wa kuangalia sinema, kwa sababu katika sinema people learn a lot, lakini tunaburudisha pia. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao sisi tumekuja nao. Yeah.
Na kwa character ile ambayo umepewa kucheza, wakati unaambiwa utacheza kama mpelelezi detective, mpelelezi mkuu, ulitumia muda gani kuweza kujiandaa na kuweza kuvaa ile husika kama jinsi ambavyo tumeona umeivaa husika kindakindaki?
Mimi na desturi moja Benelek. Mimi nikipewa script yangu huwa nakaa nayo kwa muda ambao natakiwa nikae nao. Alafu na practice mimi mwenyewe. Then tunakutana wasanii ambao tunakutana katika project nzima. Tunafanya rehearsal kwa pamoja. Alafu naingia kwenye character. Na mimi ndo tofauti yangu na wasanii walio wengi. Naingia kwenye character, mtu akiniangalia kwenye screen yake haoni kama mimi naigiza, anaona kama anafanya kweli. Na ndo maana nafikiri napata mashabiki wengi kila kunapokucha, na ndo maana hata nikaitwa katika project kubwa kama hii hapa. Kwa sababu ya ubora, lakini kwa sababu najua kuitumikia script ambayo napewa, kuhakikisha kwamba na deliver message ambayo mwandishi alikusudia mimi nipeleke kwa jamii.
Baba yako ni mhalifu.
How dare you? Labda wewe ndio mhalifu.
Chunga sana kauli zako na usirudie tena kuzungumza mbele ya babangu kama ulivyofanya sasa hivi.
Mbona yeye kaongea kuhusu babangu?
Koma!
Kijana, kula uondoke, na iwe ni mara yako ya mwisho kukanyaga nyumba hii. Kaa mbali na binti yangu.
Naondoka.
Ondoka na usimtafute tena. Roha.
Samahani baba, naomba uende.
Get out! Out!
Najuta kuja hapa.
Umepata ujasiri gani wa kuingia nyumba hii wewe? Toka nje! Toka!
Mzee Chillo ni moja kati ya wageni ambao wameweza kufika Century Cinemax kwa ajili ya kuweza kuitazama filamu ya The Green Tanzanite. Yeye ni mkongwe katika tasnia hii ya filamu Tanzania. Tunapotaka kupata ushauri ama kufahamu mengi, basi lazima huwa tunaenda kwake. Tufahamu kipi haswa ambacho kimekuvuta na siku hii ya leo ukasema lazima niende nikatazame filamu hiyo ya The Green Tanzanite.
Hii filamu kama hii inatakiwa iwe Hollywood, sio Tanzania. Kwa hiyo kilichonivutia mimi ni kwamba wamethubutu na wameweza kufanya kazi nzuri. Yeah, ndio maana na wamechagua hasa ma legend ambao wanaweza Kuipa haki movie hii. Oh yes.
Hilo ndio kubwa.
Sana.
Umeitupia tupia macho kidogo.
Nimeangalia tu promo promo na nini, lakini bila shaka nitajifunza vitu vingi sana mle.
Basi mimi nikukaribishe sana baba.
Nashukuru sana mama.
Katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba filamu hii ya The Green Tanzanite inakuwa na vigezo vyote vya wewe mtazamaji kuweza kuitazama ukiwa sinema ama ukiwa nyumbani kwako. Katibu, tunaomba tuambie wewe na bodi yako mmeweza kukaa na kuitazama filamu hii, maana na hakika isingefika hapa kama haijapita mikononi mwenu. Mmeiona kwamba inastahiki moja kwa moja kutazamwa na familia na jamii kwa ujumla kwa rate ipi? Maana sasa hivi lazima tujue pia kwamba imepewa daraja gani.
Kabisa. Filamu hii tumeitazama na tumeirate daraja la miaka 16. Maana yake ni nini? Kwamba filamu hii itizamwe na vijana kuanzia miaka 16 kwenda juu, kwamba si maudhui yaliyoko si sahihi sana kwa watoto, kwa sababu kuna mapigano na vitu kama hivyo, kuna matumizi ya silaha. Kwa hivyo kwa vijana ambao wameshafika miaka 16 hiyo haimuathiri sana, lakini ikienda kwa mtoto chini ya miaka ya umri huo kidogo inaweza ikamuathiri. Lakini kwa vijana miaka 16 kwenda juu, kwa kweli inafunza, inafundisha, inaburudisha vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuisaidia jamii. Yes.
Na kwa filamu kama hizi, katibu, unafikiri zitaweza kurudisha ule utamaduni ambao tulikopo nao miaka ya 70, 80 na 90 wa watu kwenda katika majumba ya sinema na kutazama filamu?
Bila shaka, na hii ni hatua. Niseme kwamba tulianza hiyo kampeni mwaka 2020 ya kujaribu kurejesha ule utamaduni wa kuangalia filamu katika kumbi za sinema. Tuligundua kwamba huu utamaduni miaka 70, miaka 80 ulikuwa upo sana, lakini kufika miaka 80 mwishoni ukapotea. Na ulipotea kwa sababu ilikuwa ni sera ya nchi kwamba ilifungua milango, bidhaa zikawa zinaingia kwa wingi, kwa hiyo watu TV zikanunuliwa kwa wingi, watu wakawa na TV majumbani. Kwa hiyo watu wakawa sasa wanaacha kwenda kwenye kumbi kuangalia filamu, lakini mtu anakaa nyumbani na familia yake anatizama filamu. Kwa hiyo taratibu ule utamaduni ukaisha.
I really like this guy.
Changamka, unachangamka, ukija unachangamka, changamka, changamka. Si ndio bana? Nimefurahi sana.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Tuko naye hapa katika ukumbi huu wa Century Cinemax kwa ajili ya The Green Tanzanite Film. Mheshimiwa Waziri, filamu kama hizi unafikiri zinasaidiaje tasnia ya filamu Tanzania?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana directors, actors na actress wote ambao wametuletea filamu hii, zaidi sana bodi yetu ya filamu ikiongozwa na mtendaji mkuu Dr. Kalonzo. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa nzuri. Filamu kama hii ina faida nyingi, ina faida za kiuchumi, maana hapa kuna watu wamepata ajira, wanatengeneza pesa. Kuna faida za kijamii, tunapeleka ujumbe kwa Watanzania. Kuna masuala ya mila, masuala ya desturi, masuala ya tamaduni zetu, ni urithi wetu na kadhalika. Lakini pia ukiangalia filamu hii The Green Tanzanite imeshirikisha sio tu Watanzania lakini hata watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii moja kwa moja kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi kutokana na uongozi wake bora wa awamu hii ya kwetu ya sita tumekuta mashirikiano na mahusiano kati ya Tanzania na nchi zingine. Katika filamu hii pia tumekuta wenzetu kutoka China wapo, lakini haya ni mahusiano mazuri ya kidiplomasia ambaye Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kutuonyesha uongozi bora. Kwa hiyo tunashirikiana na mataifa mengi, wamekuwa wakija hapa Tanzania kwa shughuli mbalimbali, na leo hii tunaona hata katika kuact filamu hii ya The Green Tanzanite na watu wa mataifa mengine wapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hiyo faida zake ni nyingi kidiplomasia, mashirikiano, mahusiano na nchi zingine. Na utakumbuka filamu hii ni moja kati ya filamu ambazo zimeonyeshwa katika theater za nchi zingine ikiwemo Czech. You see?
Kwa hiyo filamu hii ina manufaa ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kiutamaduni, yani ina manufaa mengi.
Kwa mpango huo basi serikali ina mipango gani kuweza kukuza sekta ya filamu Tanzania?
Kwa kweli serikali ina mipango mingi mizuri. Tukianza kwanza na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuonyesha njia kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour. Yeye mwenyewe alikuwa steering number 1. Hii manake tunaonyeshwa njia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa sisi kama wizara kwanza tumehakikisha katika bajeti hii tunaimarisha masuala haya ya filamu kuwa na academy, vyuo vya mafunzo ya filamu kufundisha vijana, na tunatarajia kuwa na mkataba pamoja na nchi ya Korea Kusini kwa ajili ya kuanzisha chuo maalum cha masuala ya Film Academy. Kwa hiyo Tanzania kama wizara, kama serikali tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na bajeti, tunashirikiana na wadau mbalimbali kuona namna gani tasnia hii ya filamu inaenda mbele. Na nichukue nafasi hii kusema wawekezaji, tuna wawekezaji wengi sana wanajenga majengo. Hasa mnapojenga majengo msiache kuweka theater za sinema. Waliojenga jengo hili leo, jioni ya leo tuko Mlimani City, tunafurahia kuna theater ya sinema hapa. Kwa hiyo wale wanaojikita katika real estate, tunayo mikoa 26, tukute sinema Dodoma, tukute sinema Mbeya, Katavi, majengo yale theater. Kwa hiyo hii filamu ya The Green Tanzanite inaendelea kutufungulia milango, na sasa tunataka Tanzania ifunguke, tuwe na maeneo mengi ya kuonyesha, kuscreen filamu zetu. Hii movie muhimu sana The Green Tanzanite. Hii yote ni mambo ambayo yanatuunganisha, yanaleta umoja, furaha, amani, mshikamano, na watu wote wanashangaa, hivi Tanzania mnawezaje kuwa na amani na utulivu? Hasa hii ni moja ya dalili njema kwamba sisi ni Watanzania, tunaongea lugha yetu nzuri ya Kiswahili na filamu yetu hii ina lugha ya Kiswahili, na sasa hivi tunakwenda kwenye kubidhaisha Kiswahili. Tunataka Kiswahili iwe ni bidhaa, tupate wakalimani wa Kiswahili, watu wa kufundisha Kiswahili, tupate movie, filamu nzuri kama The Green Tanzanite ambazo Kiswahili fasaha kimetumika humo ndani.
Okay, umezungumza na wajenzi, watu wawekezaji ambao katika ujenzi wao ama katika namna ambavyo wana invest katika nchi yetu, wanapojenga wasisahau kuweka kumbi za sinema. Lakini tunawezaje sasa kujenga utamaduni wa Watanzania kama Watanzania kuweza kufika katika majumba ya sinema na kutazama sinema kama jinsi ambavyo ilikuwa miaka ya 70, 80, 90?
Kimsingi masuala ya dijitali yametufanya kila mtu wakati mwingine anaangalia sinema kiganjani, lakini tuendelee kukumbushana utamaduni wetu kwamba ni muhimu kuwa na kumbi hizi za sinema na kushiriki. Na niendelee kuwapongeza wadau wote ambao wamejikita katika filamu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatoa filamu chache kuliko sasa hivi. Sasa hivi kwa mwaka tunatoa mpaka filamu 2000. Miaka ya nyuma ilikuwa almost 200 kwa mwaka. Manake hii inaonyesha ni jinsi gani tasnia hii inaendelea, na nimefurahishwa sana na wadau wote wale wote ambao wamejikita katika tasnia hii ya filamu.
Mimi nisio na mengi sana ya kusema, lakini hayo ni kutoka kwa waziri wetu utamaduni, sanaa na michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Karibu sana.
Sana, nashukuru sana.
Okay.
Fanya unavyofanya umpate muuaji. 48 hours. Nakupa siku 2.
Unajua tunachohitaji sisi ni taarifa tu.
Huyu anaitwa Miss Lee. Huyu ni Bonzo. Na huyu anaitwa Frankie. Ndio mmiliki wa The Green Tanzanite Club.
I got this feeling popping deep, sound like shit, but I do feel.
Frankie, kwa nini unatuweka sisi matatani?
Nitahakikisha nyote mnajulikana mbele ya uso wa dunia. Haswa huyo Cobra.
After you killed my best 4 men. Now there is no clue leading to us, so...
Sijui, I don't know. How do we connect this?
As Cry and you can't find things around you?
Kwa nini tusiangalie utaratibu wa kuanza upya uchunguzi?
Cobra yuko hatua moja mbele yetu.